Kwenye maisha kila mmoja ana ukurasa wake ambao kwake ni siri anaojua yeye mwenyewe na Mungu wake. Wakati fulani hiyo siri anaweza akafa nayo, na hata kama mkiijua ni bahati mbaya sana, au labda yeye ametaka watu waijue. Nimesema haya kutokana na moja kati ya kisa kilicho na ushuhuda mzito nilichoamua kukuletea siku ya leo. Hichi ni kisa ambacho nimekiona kimeandikwa sehemu, nikasema na kila sababu ya kushare nawe kisa hichi. Ni kisa ambacho kinaihusisha ndoa moja ambayo inaishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, ikiwa wao pamoja na watoto zao wameambukizwa ukimwi, na mtu aliyeleta ukimwi nyumbani ni mwanaume. Ilikuwaje na ni kwa nini? Basi ungana nami tuweze kujua kwa nini ugonjwa huu uliingia kwenye familia hii ukawatafuna baba, mama mpaka na watoto. Bwana huyu anasema kwamba miaka miwili iliyopita niligundua kuwa nimeambukizwa virusi vya ukimwi. Wakati huo mke wangu alikuwa katoka kujifungua, alikuwa kwao kula uzazi, na mke wangu alijifungua watoto mapacha. Kuna mpangaji mwenzangu nilimchukua nikawa naishi naye bila kujua kumbe alikuwa ameathirika. Nilikuja kupima baada ya kuona vidonge ambavyo sivielewi, kuja kuangalia kumbe ni ARV. Niliumia sana, kwani baada ya kupima na mimi niligundulika nimeathirika. Ilikuwa ni ngumu sana kumwambia mke wangu. Nilijua yeye ni salama, kwani wakati yuko kliniki tulipima wote na tulikuwa salama. Aliporudi nilibadilika sana, hasira nyingi, tukawa tunagombana sana. Ilikuwa anataka tukutane kimwili, lakini mimi nilikuwa sitaki. Mwisho nikaongea na rafiki yangu mmoja akaniambia kama mke wangu akigundua kuwa mimi nimeathirika na yeye ni mzima ataniacha. Nikubali kukutana naye kimwili ili nimwambukize, wote tukiwa tunatumia dawa kutakuwa hakuna shida. Kweli niliona kama ni wazo zuri. Nilianza kukutana na mke wangu kimwili bila kutumia kinga, sikumwambia kitu chochote mwaka mzima. Baada ya mwaka ndipo nilipomwambia akapime. Nilitaka ajue kuwa kaathirika na mimi ndiyo nimwambie na nimuombe msamaha. Mke wangu si mbishi, mambo ya kupima pima ni kawaida. Nilijifanya kama mimi ndiye nina wasiwasi na yeye labda anachepuka, ili ikigundulika basi ni mlaumu yeye. Ndio kaniletea, kwani alikuwa hajawahi kunifumania hata siku moja. Ila mimi nilishawahi kuta message za ex wake akimwambia amemkumbuka na tuligombana, ingawa hakujibu, ila nilishikilia hapo hapo. Alipimwa akakutwa akaambukizwa. Ilikuwa kazi sana. Tuligombana nikilalamika kuwa ni yeye, mimi niko salama. Alinisihi sana kupima, sikukubali. Nilimwambia mimi sijawahi kuchepuka kwa mwezi mzima. Nilimshushia lawama mke wangu. Baada ya hapo nilikubali kupima naye. Akajua nimeathirika. Alinilaumu mimi na mimi nikamlaumu yeye. Tulianza kutumia dawa na mambo yalienda vizuri, kwani wote tulikuwa kwenye hali moja. Mwezi wa 4 mwaka huu mtoto wangu mmoja alianza kuumwa kati ya wale mapacha. Hali yake ilibadilika, tukampeleka hospitali, tukaambiwa tumpime magonjwa yote. Huwezi kuamini, mwanangu alikuwa kaathirika, kinga yake ilikuwa imeshuka sana. Hakuja kukaa sawa hata kabla ya kuanza kutumia dawa, alifariki dunia. Ilibidi kumchukua mtoto mwingine na kumpima, ingawa afya yake ilikuwa nzuri, lakini baada ya vipimo alionekana kuwa naye kaathirika. Ilibidi kuanza kuhangaika na dawa. Basi tulihangaika, lakini naye kama vile tulikuwa tumeamsha virusi. Baada ya kumzika tu mdogo wake mwezi wa 4, kila siku ikawa ni kwenda hospitali, mpaka leo hali yake bado ni mbaya. Anakuwa vizuri leo, kesho ni hospitalini. Bado nina matumaini na mwanangu. Kila nikimwangalia nalia kila siku. Naumia, kwani najua walizaliwa salama, mimi ndiye nimemwambukiza. Nimeshamwambia mke wangu ukweli ili asijisikie vibaya. Kuna wakati natamani hata kujiua ili niondoke duniani. Lakini kabla ya kufanya hivyo, naomba usimulie kisa changu, labda kitaokoa mtoto mmoja, iwe ni mwanamke au mwanaume. Hakuna ujanja kumwambukiza mwenza wako. Kwa nini usimwache angalau yeye akabebe jukumu la kulea watoto? Nilikuwa najua kabla mke wangu ananyonyesha, lakini sikuwahi kuwaza kuhusu wanangu. Nimeharibu maisha ya mke wangu, nimemuua mwanangu mmoja, na huyu mwingine hali yake ni mbaya, hata akipona sijui ataishi maisha gani. Nimeandika kisa hichi, sitaki kuonewa huruma, hata ukinitaja nitaje, ila nimeandika ili wengine wajifunze.
Kama kuna mtu ana hali kama yangu, mlinde mwenza wako. Kuugua si kufa, lakini naumia zaidi kuharibu familia yangu kuliko maumivu ya virusi niliyobeba. Na huu ndo mwisho wa kisa hichi kilichobeba ushuhuda wenye maumivu makali. Vipi uliyesikiliza na kutazama, una lipi la kusema ama una ushauri gani ama umejifunza nini? Tategemea kuiona komenti yako hapo chini. Hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine.